Ni usiku ambao mashabiki wa Manchester United hawatasahau kirahisi, na sio kwa sababu ni nzuri. Katika mchezo wa kushtua uliopigwa Old Trafford, Leeds United wamefanikiwa kuondoka na ushindi wa mabao 2-1, wakivunja rekodi ya miaka 45 bila kushinda uwanjani hapo. Mchezo ulianza kwa kasi ya ajabu kabisa. Dakika ya 5 tu, Okafor aliandika bao la kwanza na kuwanyamazisha mashabiki wa nyumbani. Kabla United hawajapumua, dakika ya 29 Okafor anarudi tena kambani na kufunga bao la pili. Ghafla tu Old Trafford ikawa kimya. Manchester United walijaribu kurudi mchezoni wakitengeneza nafasi kadhaa, lakini bahati haikuwa upande wao. Na kama haitoshi, dakika ya 56 mambo yanaharibika zaidi. Lisandro Martinez anapewa kadi nyekundu. Hii inamaanisha United wanabaki na wachezaji 10 uwanjani. Hata hivyo, matumaini yalirudi kidogo dakika ya 69 baada ya Casemiro kufunga bao na kufanya matokeo kuwa 2-1. Mashabiki wakaanza kuamini comeback inawezekana, lakini Leeds walikaa imara hadi mwisho wa mchezo. Filimbi ya mwisho ilipopulizwa ilikuwa ni shangwe kwa Leeds na huzuni kwa United. Hii ni zaidi ya ushindi, yaani ni historia. Leeds United wamefanikiwa kushinda Old Trafford kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1981, zaidi ya miaka 45 iliyopita. Kwa upande wa Manchester United, hili ni pigo kubwa sana, hasa wakiwa nyumbani. Unadhani huu ni mwanzo wa kuporomoka kwa United au watarejea tena kwa nguvu?